Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine, ni kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu bora kabisa cha mikasa, na hii ni Davistar Mata Media, na mimi ndio ule kijana wako dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alal the Golden Boy. Niko mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, sehemu panaitwa Mpera. Niko na mzee hapa, mzee ambaye mzee wa miaka mingi kama ambavyo mwenyewe anasema, mzee ambaye amekutana na vitu vingi sana na pia ana umri mrefu kidogo, ana experience kubwa sana katika maisha yake pia.
Wa miaka mingi.
Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye vitu vingi sana, ataweza kushare na sisi baadhi ya mikasa na vitu vizito ambavyo viliwahi kumkuta katika maisha yake huko katika enzi zake za ujana na katika kukua kwake kwa maisha. Kwa ametuambia yuko na mkasa ambao ameamua aje kushare na sisi leo hii. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Bwana mzee, shikamoo.
Marhaba, ujambo babu.
Si jambo kabisa. Habari za hapa Mpera?
Hapa Mpera salama, tumeamka vizuri alhamdulillah.
Mzee bwana, umri wako unaone kwa kuangalia kwa macho, bila shaka mtu anasema mzee huyu umri umeenda sana, lakini bado uko strong, uko mkakamavu.
Ndio.
Nini siri ya mafanikio yako mpaka leo bado uko imara hivi?
Siri ya mafanikio yangu kwanza niwaambie, mi nimepitia sehemu nyingi. Nimepitia katika mambo ya michezo, mpira, nimecheza na Simba, nimecheza na Yanga.
Umecheza? Acha bwana.
Wakati huo nilipokuwa naishi mjini Dar es Salaam pale, nafanya kazi Muhimbili. Nimecheza na
Okay. Uliwahi kucheza sasa timu ya Simba?
tumecheza kule Muhimbili, tulikuwa na timu yetu First 11.
Okay.
Sasa katika ligi ile inabidi lazima tucheze nao wale Yanga, Simba na timu zingine.
Zilikuwa ni mechi za kirafiki lakini sio tournament, ilikuwa ni mashindano.
Mechi za ligi, mashindano ya ligi
Na timu yenu pale kazini ilikuwa imeingia.
ilikuwa imeingia kwenye ligi.
Okay. Sawa sawa.
Sasa ile ndio iliyonifanya niwe ngangari, mazoezi, cheza mpira, alafu ni mtumiaji wa baskeli vizuri sana.
Mazoezi. Okay.
Mimi shughuli zangu na matembezi yangu yote mimi natumia baiskeli mpaka hivi sasa.
Sawa sawa.
Hiyo baiskeli wanayo vijana wangu huko Kiparang'anda, wamechukua juzi juzi hapa.
Sawa. Sasa mzee, unafahamika kwa majina gani na mwenyeji wa wapi hasa na mwaka gani ambao wewe ulizaliwa?
Mimi nimezaliwa 1938,
1938.
enzi ya ukoloni
Enzi za ukoloni kweli, kabla hatujapata uhuru.
kabla tujapata uhuru. Na mzee wangu alikuwa askari jeshi, ametumikia jeshi la kikoloni King Rifle miaka yote hiyo mpaka amerudi nyumbani hapa.
Okay.
Kwa hiyo
Upepo kidogo hapa. Ehe. Ilikuwa wapi hiyo sasa umezaliwa na unaitwa nani?
nimezaliwa kijiji kimoja mkoa wa Rufiji, kijiji kinaitwa Mbwera, na nimesoma middle school Utete. Nimesoma na ndugu zangu ambao sasa hivi hawako duniani kama Profesa Mtulia marehemu, na yeye ameshafariki.
Profesa Mtulia.
Alafu tulikuwa na Mshindo Mkeyenge, alikuwa mtangazaji wa Radio Tanzania. Akina Zuberi Mkali, hawa wote walikuwa watangazaji wa Radio Tanganyika wakati ule. Sio Radio Tanzania, ilikuwa inaitwa Radio Tanganyika.
Okay. Radio Tanganyika.
1953 ndio tumaliza shule, kaja hapa Dar es Salaam. Nilipokuja hapa Dar es Salaam 54 niliingia jeshini King Rifle kule Mgorani. Nimelitumikia lile jeshi kwa muda wa mwaka mmoja. Ili ilikuwa madhumuni yao watuchukue tuwe maofisa wa jeshi wananchi wenyewe. Sasa wale waheshimiwa wakaona bado, wakachukua anwani zetu na wakaweka alama zao, wakasema sisi, wakaturuhusu turudi nyumbani, tukihitajika watatuita. Sasa mimi pale nikaamua toka nikae tu bila kufanya kitu chochote. Nikaamua Kuja katika hii hospitali yetu inaitwa Princess Margaret Hospital.
Princess Margaret Hospital.
Ambayo sasa mnaita Muhimbili.
Muhimbili. Hospitali ya Taifa.
Hospitali ya Taifa ile. Enzi ya ukoloni ilikuwa inaitwa Princess Margaret Hospital, na mama Malkia kutoka Uingereza alikuja kufungua ile hospitali pale, ndio ikapewa jina la Princess Margaret Hospital
ambao ni kwa sasa inaitwa Muhimbili.
Kwa sasa inaitwa Muhimbili.
Sawa sawa.
Nimetumikia pale miaka 15. Mimi nimeingia toka 1955. Niko pale tano inavyoanza, na mimi nilikuwapo pale, nikawa TANU Youth League wa kwanza. Tulikuwa bega na bega na mzee marehemu Mzee Nyerere kuitangaza TANU. Meitangaza TANU Dar es Salaam hapa mpaka 1961 tupata uhuru. Tulipopata uhuru tayari ndio kama hivyo, ile hospitali Mwalimu Nyerere akaibadilisha jina akaita Muhimbili.
Ndio.
Hiyo ndio habari.
Sasa ulinielezea kidogo kuhusiana na mikasa iliyopitia kipindi, sijui ulikuwa unaishi wapi huko?
Nilikuwa naishi Kimara.
Kimara.
Ndio nyumbani kwangu kunaitwa Golani.
Nielezee kidogo kuhusu hiyo, ilikuwa kwa vipi na ilikuwaje?
Ile siku bwana sisahau katika maisha yangu mpaka nakwenda ahera kwa mbele ya Mungu. Ilikuwa mwaka 85, nimekushaacha kazi Muhimbili.
1985.
1985. Nikushaacha kazi Muhimbili, nikawa nimejiunga na chama cha wafanyakazi NUTA. Saa 6 za usiku tukavamiwa na majambazi nyumbani kwangu Kimara. Majambazi walikuwa 16. Wakatuvamia usiku pale, wakanipiga mapanga nusu ya kufa. Walinivamia, wao walijua kwamba huyu mzee tukimuendea watu wawili watatu hatumuwezi.
Ulikuwa uko imara.
Kwa kuwa nilikuwa nimepitia sehemu nyingi, mambo ya mpira hayo, mambo ya jeshi, sarakasi, kitu gani, hakuna cha kunibabaisha hapa unaponiona, ingawa nimezeeka, lakini hapa nilipo unapotaka kunivamia mimi kupigana mimi ujipange.
Hapo ulipo sasa.
Hapa nilipo na uzee wangu na umri niliokuwa nao hivi sasa, nina umri wa miaka 82 tuseme, huu wa 23, 22 huu ni mwaka, utakuwa ni mwaka wangu wa 83.
Okay.
Kwa hiyo wale jamaa walivyotuvamia mwaka 1985 pale tukawapiga kelele, wakaja mabalozi wakatuchukua pale, wakanichukua pale mpaka sehemu moja inaitwa pale wanaita Kimara kule. Tukakuta askari pale wako ndani ya patrol. Stop over.
Kimara stop over.
Kimara stop over. 85 hiyo. Na ilikuwa si ruhusa kutembea usiku watu, mwisho mchana saa 12 kila mtu nyumbani kwake.
Sasa nielezee sasa walipokuwa wamevamia pale ilikuwa kuwa vipi? Mmepambana vipi mpaka yani mmepambana vipi wewe na hao majambazi? Nielezee jinsi walivyoingia, wamevamia, mkakutana nao vipi?
Wale majambazi kwa kweli walikuwa wengi. Wao walichokuwa wanataka, wamechukua vitu vyote ndani ya nyumba mle.
Na ulikuwa peke yako ndani?
Nilikuwa na mke wangu na watoto na nini, tumelala nao mule ndani, sikuwa peke yangu. Kwa hiyo wakachukua vitu vyote ndani, wakatuacha na mavazi yale niliyovaa usiku. Bahati mzuri hali ya hewa kule ilikuwa mwaka ule wa 85 ilikuwa kipupwe baridi kama hivi sasa. Kwa hiyo nilala na suti. Ile ndio iliyonisaidia niliyobaki nayo mwilini. Kwa hiyo pale tulipofika stop over, wale polisi Wakatuchukua, hatukuweza kushindana nao wale kwa sababu wako wengi, watu wa 18 bwana, hao majambazi.
Hao majambazi. Na wewe ulikuwa peke yako?
Mimi na mke wangu na watoto. Kwa hiyo wale wakazoa vitu vyote ndani, baiskeli, begi yangu ya nguo, funguo zangu ninunua Afrika Kusini huko, begi lile nilinunua Afrika Kusini, wameshindwa kulipasua kwa sababu gumu. Nilipokuwa Nuta, lakini nimetembea sana Tanzania yetu hii, hata na nje ya Tanzania. Kwa hiyo vitu vingine nimenunua nje kule, nilikuwa navyo nyumbani. Kwa hiyo wakachukua vitu vyote mpaka na funguo zake ile sanduku. Kwa hiyo ilivyolazwa Muhimbili, wale askari walikuja mara tatu kuja kuhakikisha kama niko hai au nimekufa. Ilikuwa saa 6 ya usiku, saa 8 ya usiku hiyo. Saa 8 ya usiku wakaniacha pale Muhimbili.
Ya usiku.
Yule dokta aliyenishughulikia mimi alivyoninyoa hizi nywele huku, kanishona, kachukua muda wa saa 1 kunishona vile vidonda vya kichwani huku.
Lisali zima.
Lisaa lizima, mpaka anambia da, Dokta Mtupa alitaka kukumaliza wewe, bahati yako mzuri. Baada ya kuisha kushonwa tayari nikapelekwa x-ray. Kupelekwa x-ray kwenda kutizama, maana huku kichwani huku kichwa chote kulikuwa mapanga matupu. Sasa bahati mzuri sisi wazee wa zamani bwana, tumekaa katika akili ya kudanganywa. Niliwahi kudanganywa na mtaalamu mmoja mimi kuto kupita kisu mwilini, panga nini, na hiyo ni mtaalamu wa kienyeji
Mtaalamu wa kienyeji. Kwamba
na hiyo ndio iliyonisaidia mimi kuto kupasuka kifuu cha kichwa hichi.
nielezee kuhusiana na huyo mtaalamu wa kienyeji, ilikuwaje mpaka ukaenda kwake na kukupa hiyo dawa ya kutokupitisha kisu?
Yule mtaalamu wa kienyeji kwao Dodoma alikuja pale nyumbani kwangu Kimara, nilimpa nafasi akajenga pale, akawa anaishi naye anatafuta maisha yake. Yule ndio aliyenifanyia maarifa hayo.
Mlikuwa mnafahamiana au alikuja tu akaomba nafasi?
Tulikuwa tunafahamiana toka huko Dodoma. Kwa hiyo akaja pale nikampokea, nikampa nafasi hiyo, ndio aliyenisaidia kuhusu mambo hayo.
Alikufanyia dawa gani? Hebu nielezee kidogo hapo kabla tujaendelea.
Kuna dawa nyingi alizonifanyia hakika nyingi sana, zingine za kuruka, zingine za kwenye shimo, zingine kwenye kunywa.
Kuruka unarukaje?
Unachimba shimo halafu unaruka lile shimo
Likiwa lina nini lile shimo?
likiwa ndani mle limechomwa moto, limechomwa moto, lile moto unawaka hasa mpaka unauona juu, alafu unaupita vup, uende ng'ambo ya pili kule.
Ni kubwa au ni shimo tu dogo la kawaida?
Shimo kubwa ambao ukiteleza unaweza kutumbukia.
Na ndani kuna moto
Na ndani kuna moto kauwasha mwingi na wa madawa yake.
mwingi.
Sasa yale madawa ndio yanayevuka, yanayotoa moshi yale unakuvaa wewe au yananivaa mimi, kusudi nisifanywe hivyo. Na dawa za kuchanja chanja mwilini alizokuwa amenichanja chanja kichwani, mikononi, miguuni. Hiyo ndiyo iliyonisaidia kuto kupasuka kifuu cha kichwa, rafiki yangu. Vinginevyo da, ningekuwa marehemu hizi sio mimi tena. Haya,
Kwa dawa zilikuwa za ukweli hizo.
zilikuwa za ukweli, si mpaka leo unaniona. Na hata hapa nyumba, hata hapa napokaa Mpera kinyumbani pangu pale, nilichomewa moto nyumba yangu pale, ilichomwa moto pale saa 7 ya mchana.
Ilichomwa moto. Ilichomwa moto saa 7 mchana.
Saa 7 ya mchana mimi nitoka pale asubuhi saa 4, na watu na wana kijiji tuseme wenye roho mbaya.
Ilichomwa na nani? Kwa sababu gani? Kwa sababu zipi mpaka wachome?
Roho mbaya, roho mbaya haina sababu rafiki yangu. Usisikie kusema kwamba roho mbaya mpaka iwe sababu. Mtu akiwa na roho mbaya hana sababu, anakuona wewe unajidai.
Sasa kama wewe unajidai tu, sasa huyu utafanyaje, huyu nini nini, anaweza kakufanyia mambo wewe una habari. Matokeo yake anakuja unalipukiwa tu na mambo.
Aisee.
Wale watu walionichomea hapa nyumbani Mpera hawajapatikana na wala hawajulikani.
Na hawajulikani.
Serikali ya kijiji imenipa karatasi, nimeipeleka kijijini pale, imetiwa muhuri na mwenyekiti wa kijiji ya nini, mpaka leo hii sina msaada wa aina yoyote niliyopatiwa.
Kwa nyumba yako.
Bahati mzuri imewaiwa kuzimwa na majirani waliuona ule moto.
Aisee, pole sana.
Alikuwapo mwenye nani, balozi wetu wa maeneo yale, na baba yangu mmoja anaitwa Baba Shaha, huyu na majirani wengine, baada ya kuja kuona moto ule unalipuka na nini, wakaja akasaidia saidia akazima. Lakini ulikusha, kama ingelikuwa nyumba ya makuti ingeungua, kwa sababu ulikusha ingia ndani na umetoboa hata magodoro. Mimi nalalia godoro lenye matobo matobo hivi sasa hivi, kwa kuwa sina hela, sina kazi.
Familia, watoto
Familia ya watoto wako kwao hawajaweza kunisaidia, na hata sasa na wao hawana uwezo wa kimaisha, hawana kazi na wao.
hata sasa.
Kwa hiyo nalala na godoro liliokuwa limetoboka toboka na liliangukiwa na moto ule uliotoka juu pale ya kwenye nyumba. Kama ingekuwa nyumba ya makuti, nilikuwa sina nyumba. Na kukosa kuwahi wale waheshimiwa, sasa hizi sijui ingelikuwa hali yangu vipi. Na bahati mbaya serikali yetu ya hapa Mkuranga hawana sehemu au hawana idara ya kuweza kutusaidia watu tunaotokea na matukio ya aina kama haya. Basi tunaishi hivyo hivyo.
Kutokana na umri wako na miaka mingi ambao umeizaliwa, kuna matukio mengi ya nyuma wewe uliweza kuyashuhudia. Tukiachana na hayo ambayo mengine yameweza kukukuta kama hivyo. Kuna jambo lolote ambalo lilitokea miaka ya zamani ambalo hutakaa ulisahau lingine?
Matukio hayo bwana ni accident tu, kwa kuwa nilikuwa mjini hapa Dar es Salaam. Tukio lingine ambalo lilitokea siwezi kulisahau, mimi na mke wangu tulivamiwa vile vile nyumbani pale nani Magomeni, nilipokuwa naishi Magomeni.
Mlivamiwa tena?
Tulivamiwa tena na kina mama, mtaa mmoja unaitwa Msichoke pale Magomeni, na kina mama walikuwa sita wale, kutaka kuja kumtia baba yule mke wangu, kama angewajibu vibaya wangempiga akakimbia, kusudi kati ya wale waliokuja kuvamia pale nyumbani kuna mmoja wao alikuwa ananitaka mimi, lakini mimi sina habari, hajawahi kufika kuniambia.
Na angekwambia wewe huna yana.
Sio sina hela, nisingekubali kwa sababu ninajua matatizo ya Matala. Matala yana mambo bwana, yana matatizo yake. Lakini bahati mzuri yule mkango hakuwajibu vibaya. Time alizokuja pale mimi nilikuwa sipo, nilitoka. Kwa hiyo akaambia, yuko wapi huyu mumeo? Ambia amemsindikiza mgeni ametoka. Kwa hiyo kama mnamhitaji njooni kwenye saa 12 mtamkuta hapa. Basi wale akaona walichotegemea kusema hawajibu maneno ya jeuri hawakuyapata. Sasa wale wakaamua kurudi huku upande wa pili, nyumba jirani yetu pale pale Magomeni, ndio akawaambia bahati yake kama ingeleta nyokonyoko tungemtia mapanga, tungemtia bakora. Akatimka kaenda zake. Mwanamme kama yule bwana anaishi na yeye tu peke yake, kwa nini?
Ulikuwa uko vizuri.
Wakati ule nafanya kazi Muhimbili na kula vizuri bwana.
Handsome ndio nilikuwa
Unavutia.
Maana kila siku nakula nyama, kuku, masamaki yale kuku, nakwenda mpaka feri kule nanunua masamaki na kuja nayo ndani mu na nakaanga toto. Nilikuwa na sili vyakula vya ovyo ovyo. Hicho ndio kisa cha yule mwanamke kunitamani.
Kuona bonge la bwana.
Akaniona bonge la bwana huyu, nikiwa naye na mimi nitanemeeka. Hiyo ndio habari. Matukio mengi tu yaliyokuwa yananitokea.
Lakini sasa hivi sasa maisha yako yakoje?
Bwana, sasa hivi maisha yangu ni ya shida, kwa sababu sina kazi na sina uwezo wa aina yoyote, na hivi unavyoniona ninaumwa rafiki yangu, nashindwa hata kupata hela ya kwenda hospitali. Nikikwambia naumwa nawashwa, nikuonyeshe? Nikuonyeshe?
Tuone.
Mwili mzima huwa mimi naishi na maji ya moto rafiki yangu. Umeona jinsi nilivyochunika mwili huo? Umeona?
Ndio.
Unahakikisha? Tazama mgongoni huko jinsi kulivyo.
Ya, naona.
Mimi na ukuta, ukuta na mimi kujikuna. Na kila siku ninapolala ninalala na maji ya moto kama mama aliyekuwa ametoka kwenye uzazi.
Ni tatizo gani hilo? Ni tatizo gani?
Hili tatizo nina wasiwasi. Nilipolazwa hospitali Mloganzila, walinifanyia operation ya tezi dume. Waliponifanyia operation ya tezi dume, ilikuwa wameniweka damu nyingi mwilini, nilikuwa sina damu. Kwa hiyo ile damu walioniweka ilikuwa 1919, 2019.
Ilikuwa mwaka 2019 hilo tatizo.
Hilo tatizo. Kwa hiyo miaka miwili nimekaa wala sikujisikia tatizo hili. 2020 sasa na hii 21, 22 ndio imefumuka huku kuwashwa mwili mzima, kwanza kichwani mpaka miguuni, mpaka na miguu yote imevimba. Unaona? Najikuna utafikiri chizi, unaona jinsi ilivyo. Sina hela. Na ukienda hospitali wanataka uwe na bima au pesa cash. Kama hauna pesa utibiwi. Kama unayo pesa ndio utatibiwa, lakini kama hauna pesa basi bima yako ndio itakaofanya kazi. Sasa wakati ule
Baada ya kwenda hospitali, baada ya kuwashwa, walikuambia una shida gani?
sijaenda hospitali, nimepimwa hospitali, damu ya kidoleni inaweza ikaonyesha shida ya matatizo ya mwili mzima. Sasa nilikwenda Mloganzila nikashindwa, hela sina. Kumuona daktari ni shilingi 10,000. Kipimo cha kupimwa damu sijui ni shilingi ngapi. Baada ya kumuona daktari tayari na nini, huenda ningeandikiwa madawa, ningeshindwa kuyanunua hayo madawa kwa sababu sina hela na sina kazi. Hiyo ndo tatizo niliokuwa nalo hivi sasa.
Pole sana.
Na hivi unavyoniona ninahangaika kutafuta hela niende kule Mloganzila wakanipime ili kujua hili tatizo la kuwashwa mwilini hili. Unawashwa kama chizi rafiki yangu.
Aisee, pole sana.
Asante.
Lakini kuna muda ulinigusia kuhusu kwamba uko na kipaji cha kuimba.
Aha.
Uko vizuri unasema kwenye sanaa, unaniambia uko vizuri sana kwenye sanaa.
Mimi kwa kipaji cha kuimba nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa. Natoka shuleni mimi katika kile kikundi cha shuleni kule, mimi ni mwimbaji mzuri sana toka shuleni na mpaka hivi sasa, na nilikuwa kwenye kikundi cha kuimba michezo na nini na nini.
Ndio.
Anatoglo pale alipokuja yule ndugu yetu nani, Dr. Nico Kasanda, Tulimpokea pale Dar es Salaam, ana toglo, nilikuwa naye. Nyansanzwe yo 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 bose katanga kaka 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 heshima. Huo mwimbo aliimba Dr. Nico wakati alipoingia. Alafu akasema salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na anyendu anyendu anisona tia moto. Mziki ukawa na waka pale. Nyansanzwe yo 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 Mose Katanga ting ting Nyansanzwe yo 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 Mose Katanga ting ting ting. Kwa hiyo mimi katika kuimba bwana niko vizuri.
Uko vizuri. Wewe mwenyewe hauna rekodi yako, hauna nyimbo yako?
Mimi mwenyewe mwimbo wangu mwenyewe niliotunga mpaka dakika yao hujatokea. Paulina, nilikupenda sana mama, ule wakati mimi nilikupenda wewe ulikuwa unipendi. Sasa wewe unipendi, lakini mimi sasa unanipenda. Paulina mama, terere tere te tere te te. Paulina mama, hata wa ndugu zako na jamaa zako wote wanajua wewe ni wangu Paulina mama. Nimerudisha roho, hebu njoo tuwe pamoja, tucheze na kufurahi Paulina mama, Paulina mama.
Hiyo inaitwaje hiyo?
Hiyo dansi, mambo ya rumba.
Ah, okay. Sawa sawa sawa.
Mambo ya rumba.
Wakati tunakuja hapa nilikusikia unaimba wimbo mmoja. Unaimbaje ule mwimbo ule mpaka kuna msanii wa kizazi kipya nao alikuwa ameutolea kama remix.
Ule mwimbo nilimwakuta kule Tandale, Sholo Mwamba alikuwa anachukua shooting pale, kakodi uwanja kwa dada yangu pale.
Sholo Mwamba.
Sasa na mimi nilikuwa natoka huku nyumbani kwangu Mpera, naingia pale nilale pale, asubuhi niamkie Independence Avenue kuonana na waheshimiwa kule. Sasa pale nilipofika Sholo Mwamba na kakuta watu wengi katika ule uwanja wa yule dada. Mimi nikaomba ruhusa, jamani, naomba ruhusa niingie hapa kwa dada. Kumbe na dada mwenyewe alikuwa hapo pale kwenye ile shughuli. Wale wakaja wakanipokea ile baisikeli. Nilivaa suti nyekundu na kofia nyeupe, nimeshika kitambaa chekundu mkononi na basikeli yangu nyekundu na briefcase moja nimefunga kule nyuma ile basikeli ambayo mna vitabu tabu vyangu, vyeti vyangu na nini na nini. Sasa kufika pale, wale wakachukua basikeli wakaiweka pale, wakataka mimi wanani zonga zonga na ile kamera yake ya video ile, ambia nikawatolea pale, ukinipa sisemi tafanya siri, ukinipa sisemi nitafanya siri, ukinipa sisemi nitafanya siri, ukinipa sisemi nitafanya siri. Nikatolea ule mwimbo pale, vijana walifurahi. Dada ananiambia umeshauza, nitafanya siri.
Kinipa sisemi.
Ukipewa siri lazima ufanye siri bwana, ukisema utapata, atakupa tena.
Haupewi.
Lazima ufanye siri.
Ndio.
Basi nikamtolea pale Sholo Mwamba, ukinipa sisemi nitafanya siri. Mwimbo ule
Kwa kumbe hayo ilikuwa mashairi yako hayo.
yale ilikuwa ya kwangu mwenyewe, nimtolea pale pale.
Naye akayatumia humo humo.
Naye akaingiza humo akayatumia.
Naye akaingiza humo akatumia, akajitangaza mpaka akatangazika. Sholo Mwamba
Kumbe ni mtunzi mzuri tu.
na mambo mengi tu, mambo ya muziki haya nini nini, mambo ya kuimba hamna tatizo. Mpaka dakika hii sauti yangu si umeisikia?
Nimeisikia uko vizuri. Uko vizuri.
Bado haija korofisha.
Nilisikia unaimba ile Subarheli. Hebu nipigie hiyo kidogo basi.
Subal kheri mpenzi, waonaje hali yako? Subhan nuru azizi, hali yangu kama yako. Unawaonaje wazazi nyumbani utoke yako? Kawa nusuru Mwenyezi, hofu yao juu yako. Hebu nitoe majonzi, nijuze shida yako. Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako. Mwinginewe hachomozi, na kupenda peke yako.
Ah,
Mwinginewe hachomozi.
hatari sana hiyo. Unamwambiaga bibi naye nini? Ndio maana umedumu naye miaka yote eh?
Huyu bibi nilimuoa hapa karibuni tu, wakati mambo haya yote yalipotokea, yeye siko ndani, nimemuoa hapa na miezi na miaka naye kama 7 tu hivi sasa.
Eh. Eh. Ah. Lakini hiyo pia ni moja kati ya njia zako ambazo unawashawishi na wanakukubali. Nataka hata wale wa Magomeni nao wakawa wanakusogelea sogelea. Eh.
Hii ndio ni bado, lakini sija washawishi watu wala nini na nini, kwa sababu naona muda sina, isipokuwa ninamtafuta, ninamtaka kama Sholo nani Bi Khadija Kopa,
Eh. Khadija Omar Kopa.
Khadija Omar Kopa, kama ataweza kupatikana au atanisikia, mimi ninataka nionane naye. Tunataka tutoe filamu moja nzuri tu kutokana ya maisha hivi sasa. Haya maisha yetu tunaishi nayo hivi sasa na nini, watu wanakaa wanadanganyana na kupenda sana sijui nini nini, kumbe uongo mtupu. Alafu si unasikia wanalia lia nyimbo sema unanidanganya, sijui ulifuata hela zangu, sijui kitu gani. Kwa hiyo mimi nilimtaka Bi Khadija Kopa, kama ingelikuwa itakuwa vizuri kumpata huyu mama, mimi ninataka niongee naye ili tuweze kutunga hiyo filamu
Sawa, basi bila shaka kama atakuwa hajakusikia basi hata watu wake wa karibu wataweza kusikia hii interview hii.
kama itawezekana. Sawa, tashukuru kama itakuwa hivyo.
Ujumbe utamfikia. Sawa.
Mimi naitwa Dr. Ramadhani Hamisi Mtupa, Dokta Muhimbili, miaka 15, chama kitengo cha X-ray.
Dokta, umefanya kazi pale. Kipindi hicho inaitwa Princess Margaret Hospital.
Wakati huo ilikuwa inaitwa Princess Margaret Hospital. Baada ya uhuru 1961 ikaitwa Muhimbili. Kwa hiyo 69 ndio nikaacha kazi, mshahara mdogo.
Ilikuwa ni shilingi ngapi kipindi hicho analipa?
Tumeingia na mshahara shilingi 800.
800. Daktari analipwa shilingi 800.
800.
1900,
55 hiyo. Enzi ya ukoloni hiyo.
1955.
Enzi ya ukoloni hiyo.
Shilingi 800 mshahara wa mtu ambao sasa hivi unaweza usipate bando la simu.
800 mshahara wa mtu kabisa. Tumeanzia na mshahara huo.
I say. Sawa. Hongera sana kwa sababu mpaka sasa hizi bado upo una maintain sauti yako, unaimba nini. Lakini pia pole kwa matatizo kama hivyo unaumwa. Natumaini kama Watanzania ni watu wema ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kukusupport, labda ukapata hata kwa ajili ya kwenda hospitali kucheki hiyo damu na afya na nini.
Ningepata pesa kama shilingi 30,000 hivi, ningerudi tena kule Mloganzila, wakaenda wakanicheki damu waone tatizo ni nini. 30,000 tunatosha.
Ile 10,000 ya kumuona daktari, 10,000 ya kupimia damu, na ile 10,000 labda dawa za kama ningeandikiwa dawa ya kununua dawa, maana sina ile insurance
Okay.
na sina kazi.
Maanake huna cash na huna bima. Sawa.
Kuna keshi na bima kule.
Okay.
Kwa hiyo ningepata msaada huo dawa ningeshukuru kweli kweli.
Basi usijali, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Usijali kuhusu hilo babu.
Nitashukuru sana kama itawezekana hivyo. Nitashukuru kweli. Nitashukuru sana maana wanasema fainali uzeeni, au sio?
Fainali
Ujanani unatwanga, unatembea, unafanyaje na nini, fainali uzeeni kama hukujiwekeza.
uzee.
Lakini mimi si kwamba sikushindwa kuwekeza. Mimi nilijitahidi kuwekeza, lakini mikasa mingi sana ya iliyonikuta. Lile shamba langu la Kimara lile limeuzwa na watoto wangu na nini na nini. Ninunua shamba la eka 10 ambaye ndani ya lile shamba nimepitiwa na gesi ya songosongo hii. Imepita shambani mwangu, imechukua eka mzima. TANESCO imepita mle mle katika ile shamba langu kule Kimara Gorani. Kwa hiyo nilijiwekeza, ninunua eka 10 bwana. Eka 10 ndogo rafiki yangu.
Nyingi sana.
Kwa halafu sikuliacha poli. Nilipanda miembe, michungwa, minazi, ndizi, miogo, mananasi. Watu wakati ule makuto wanakuja kununua shambani mwangu kule Kimara Gorani. Nililiweka vizuri mno mpaka lile shamba walikuwa hawaamini kama la kwangu mimi, walikuwa wanafikiri la bepari mmoja. Eka 10.
Basi sawa mzee, nikushukuru kwanza kwa muda wako, nikushukuru kwa kutukaribisha hapa vizuri, lakini kila kitu kitakuwa sawa, usijali, watu wataweza kukusupport.
Tashukuru kama itatokea hivyo,
Wapo watu wanaona kwao, wanaweza wakakusupport pia.
na kama watanihitaji kwa shughuli zozote za mambo ya michezo haya, kuimba, mambo ya filamu, nini na nini, mimi niko tayari kwa sababu ni mwana michezo
Sawa. Na ni mwana sanaa, uko vizuri, mimi mwenyewe nimekubali.
na mwana sanaa wa miaka. Na kwa faida yako basi, mimi ndiyo niliyobaki mwanzilishi wa Msondo Ngoma.
Wacha bwana.
Kwa faida yako ndio mwanzilishi wa Msondo Ngoma niliyobaki hai toka ilikuwa inaitwa Nuta Jazz Band, Juwata Jazz Band, Otu Jazz Band, ndivyo nilivyoacha.
Sawa. Wa Msondo
Kwa hiyo mimi nilikuwa naimba na kupiga trumpet.
mpaka ikaitwa Msondo,
Yeah?
mpaka ikaitwa Msondo, majina yote mpaka ikaitwa Msondo Ngoma.
Ikaitwa, ilikuwa inatumika jina la Msondo Ngoma. Hivi sasa hivi kwa kuwa ndio wako sehemu gani sijui huko waliko, imebadilishwa majina mengi, wanaita Bwana Mwambe, wanajiita Bwana Mwambe siku hizi. Wako nani huko Mwanza sijui wapi sijui waliko. Msondo Ngoma.
Wewe ni mwanzilishi, ulikuwa ukiimba na
Mimi nilikuwa naimba na kupiga trumpet.
trumpet.
1900 baada ya uhuru ya miaka 10, Diamond Jubilee, kuwatambulisha Mwalimu Nyerere alikuja pale Diamond Jubilee, aliwaita mawaziri wa serikali za nje Afrika za Afrika kuona waje kuona maendeleo yetu ya miaka 10 tulio baada ya uhuru, waje kuona
Baada ya uhuru 1971.
na hiyo ndio ilikuwa ndio ikatambulika pale kuitwa Nuta Jazz Band. Mimi nilikuwa naimba na kupiga trumpet.
Sawa sawa. Basi sawa mzee, shukrani sana.
Asante. Nashukuru.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana. Karibu sana, karibu tena.
Haya, haya, asante.
Karibu tena bwana.